Kisha ishara, Biblia inasema kisha ishara nyingine ikatokea tena mbinguni, joka mkubwa jekundu na lenye pembe 10 na vichwa 7, na kila kichwa kilikuwa na taji. Joka hilo liliburuta kwa mkia wake theluthi moja ya nyota za anga na kuzitupa duniani. Nalo lilisimama mbele ya huyo mama, huyo mwanamke aliyekuwa karibu na kujifungua mtoto, tayari kabisa kummeza mtoto mara tu atakapozaliwa. Kisha mama huyo akajifungua mtoto wa kiume ambaye atayatawala mataifa yote kwa fimbo ya chuma. Lakini mtoto akanyakuliwa na kupelekwa kwa Mungu na kwenye kiti chake cha enzi. Huyo mama akakimbilia jangwani ambako Mungu alikuwa amemtayarishia mahali pa usalama ambapo angehifadhiwa kwa muda wa siku 1260. Kisha kukazuka vita mbinguni. Nataka niendelee mbele yake hapa kidogo. Anasema kisha, anasema hivi, lakini joka hilo na malaika wake walishindwa, na hatimaye hapakuwa tena na nafasi mbinguni kwa ajili yao. Basi joka hilo kuu likatupwa nje. Joka hilo ndiye yule nyoka wa kale ambaye huitwa pia Ibilisi na Shetani, ambaye ukiendelea kwenye hiyo story, kabla sijamaliza, ukiendelea kwenye hiyo story anasema kwamba joka huyo alitema mate kama mto. Haleluya. Kumbuka hii ni ishara ambayo ilionekana mbinguni, na ishara hii ilionekana kabla Yesu hajazaliwa. Lakini Biblia inasema, ukiendelea pale, Biblia inasema kwamba nyoka huyo alitema mate kama mto ili aweze kumgharikisha yule mtoto na yule mwanamke. Lakini kitu ambacho kilitokea, ardhi ikafungua kinywa chake, na ile ardhi ilipofungua kinywa chake ikaumeza ule mto. Haleluya. Kwa hiyo hii ni ishara ambayo ilionekana juu mbinguni. Na ishara hii ilikuwa inamwakilisha Mariamu, na ishara hii ilikuwa inamwakilisha Yesu, na ishara hii ilikuwa inamwakilisha Shetani ambaye ni joka. Katika Biblia ya Kiingereza inasema dragon, the red dragon. Ukiendelea katika Biblia, ukisoma katika ile kitabu Mathayo, Biblia inaeleza, Mathayo ile sura ya 2 inaeleza kwamba Yesu alipozaliwa, Herode akainuka ili aweze kumwangamiza Yesu. Lakini kwenye ishara inatuonyesha kwamba Yesu alipozaliwa, katika ishara, katika kitabu cha Ufunuo inasema Yesu, inasema yule mama alipojifungua mtoto alitokea dragon na akayatema maji kama mto ili amwangamize yule mama. Lakini katika Agano Jipya, katika kitabu cha Mathayo anatueleza kwa habari ya Mariamu kujifungua na Herode kutaka kumuua mtoto. Lakini Mungu akampa maelekezo Joseph, akamwambia Joseph, ondoka na mtoto uende naye Misri mpaka Herode atakapokufa, nitakuruhusu tena urudi tena katika mji wa Nazareth. Haleluya. Mji wa Jerusalem. Haleluya. Kwa kumbuka kwamba hata kitabu cha katika mfumo wa ishara ilionyesha kwamba ni mwanamke ambaye amejifungua mtoto na kuna nyoka anataka kumuua mtoto. Lakini katika kitabu cha Mathayo anatuonyesha kwamba ishara ile ikaja kwenye ulimwengu wa mwili, ikaonekana kwamba ni Yesu aliyezaliwa. Kwa nataka nikwambie kwamba kabla maisha yako hayajatokea kwenye ulimwengu wa mwili, au kabla jambo lolote halijatokea kwenye ulimwengu wa dunia hii, ni lazima jambo hilo lianzie kwenye ulimwengu wa roho. Na kabla ya washirikina hawajaharibu maisha yako, ni lazima kwanza wafanye ushirikina wao katika ulimwengu wa roho. Ili uweze kupata ushindi kwenye ulimwengu wa mwili, ni lazima kwanza upate ushindi kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya. Haleluya. Ndio maana lazima utangaze ushindi kabla ya kushinda. Ni lazima ushinde kabla ya kushinda. Ni lazima ushike kabla ya kushika. Ni lazima ufanikiwe kabla ya kufanikiwa. Ni lazima katika ulimwengu wako wa roho uweze kufanikiwa, ndipo ufanikiwe kwenye ulimwengu wa mwili. Hauwezi ukafanikiwa kwenye ulimwengu wa roho wa mwili kama kwenye ulimwengu wa mwili wa roho hujafanikiwa. Ili mchawi akushinde au ili maisha yako yaharibiwe, na washirikina, ni lazima kwanza wacheze na ishara kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya. Na matukio yote ambayo yanatokea katika ulimwengu wa roho yanakuwa na ishara. Kila tukio ambalo linatokea kwenye ulimwengu wa mwili linakuwa na ishara ambayo imekwisha fanyika tayari. Ndio maana nimekuambia moja ya ishara ambayo ilitokea ni ishara ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Kabla Yesu hajazaliwa, ishara ilijulikana tayari. Nataka nikwambie vitu vichache kwamba tunaposema ishara tunamaanisha kwamba ni mambo yaliyofanyika katika mfumo wa roho, katika ulimwengu wa roho, ili yaweze kuleta matokeo kwenye ulimwengu wa mwili. Tunaposema ishara, narudia tena, tunaposema ishara tunamaanisha mambo ambayo yametokea kwenye ulimwengu wa roho au mambo ambayo yanafanyika kwenye ulimwengu wa roho ili yaweze kuleta matokeo kwenye ulimwengu wa mwili. Kuna ishara za aina mbili. Ishara ya kwanza ni ishara za nuruni. Ishara ya pili ni ishara za gizani. Kwa hiyo kuna ishara mbili. Ishara ya kwanza ni ishara ya nuruni, lakini ishara ya pili ni ishara ya gizani. Haleluya. Katika maisha ya mafanikio au maisha ya rohoni, kuna ulimwengu wa giza na kuna ulimwengu wa nuru. Kuna ulimwengu wa nuru na kuna ulimwengu wa giza. Kwa hiyo kabla ya maisha yako hayajafikia level fulani ya mafanikio au ya uharibifu, ni lazima kuna jambo linakuwa limefanyika kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo nataka uelewe kwamba tunaposema nuruni tunamaanisha kwamba ni ufalme wa nuru. Hapa naongelea maelekezo maalum ambayo unaweza kupewa na mtumishi wa Mungu katika ulimwengu wa nuru, ulimwengu ambao ni ulimwengu wa Mungu, Mungu anayeishi. Mungu ana watumishi wake. Mungu ana manabii wake, ana mitume wake, ana wachungaji wake, ana wainjilisti, ana wachungaji. Na Mungu huwa anawatumia watumishi wake. Haleluya. Vivyo vivyo kama Mungu anavyotumia watumishi wake, ndivyo shetani pia anawatumia watumishi wake. Haleluya. Kwa hiyo kuna maelekezo ambayo mtumishi wa Mungu anakupa, ambazo anakupa nini ufanye ili nini kitokee kwenye maisha yako. Ni ishara gani ufanye ili kitu fulani kitokee kwenye maisha yako. Haleluya. Ni kitu gani ufanye ili jambo fulani litokee kwenye maisha yako, na ni kitu gani usikifanye ili kitu fulani kisitokee. Haleluya. Kwa hiyo ishara ambazo mtumishi wa Mungu anakupa uzifanye zinakupa matokeo chanya kwenye maisha yako. Ishara ambazo mtumishi aliyeitwa na Mungu kweli kweli anapokupa nini ukifanye, ni lazima kikupe matokeo kwenye maisha yako. Ndio katika kitabu cha Wafalme wa Pili, ilibidi mtumishi wa Mungu Elisha aende kuyaponya yale maji. Na alipoenda kuyaponya yale maji, ilibidi mtumishi wa Mungu Elisha achukue chumvi na kuweka kwenye chombo na kuitakasa ile chumvi, na kisha kuichukua ile chumvi na kuimwagia kwenye maji, ndipo maji yakapokea uponyaji. Anasema mji huu ni mzuri, mahali hapa ni pazuri na watu wake ni wazuri, lakini maji ya mji huu yanazaa mapoza. Maji ya mji huu yanazaa mapoza. Maji ya ule mji yalikuwa yanazaa mapoza, lakini mji ulikuwa ni mzuri na ile ardhi ilikuwa ni nzuri. Kwa ardhi ya ule mji ilikuwa ni nzuri, watu wa ule mji ulikuwa ni mzuri, mazingira ya ule mji yalikuwa ni mzuri, lakini maji yalikuwa yamefanyiwa ushirikina, lakini maji yalikuwa yamerogwa. Kuna ishara ambazo walizifanya washirikina, waliroga yale maji. Kwa pindi unapotumia yale maji ilikuwa ni lazima uzae mapoza. Kwa ilibidi mtumishi wa Mungu aje kufanya ishara za nuruni. Ilibidi mtumishi wa Mungu Elisha aje kufanya ishara za nuruni, ambazo hiyo ishara ambayo alifanya Elisha ndio ambayo ilifanya ukombozi wa yale maji. Karabasheketereba ripreketo sheketerebo shakata lezonta lakabarande lelelelebo shakata. Kwa ilibidi mtumishi wa Mungu Elisha ayaponye yale maji, lakini ilibidi atumie ishara ya nuruni. Akaichukua chumvi, akaiombea ile chumvi.
Ile chumvi ikabadilika, ikawa chumvi iliyotakaswa, ikawa chumvi ya uponyaji, ikawa chumvi yenye upako wa Mungu. Kwa ile chumvi ilibidi aimwagie kwenye maji, na yale maji yakapokea uponyaji. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa ninapoongelea ishara za nuruni, ninamaanisha ishara ambayo inazaa matokeo chanya, ishara ambayo inaleta matokeo chanya kwenye maisha yako. Haleluya. Kwa mfano, unapoona mtumishi wa Mungu anaombea maji, anaombea mafuta, anaombea kipande cha nguo, anaombea leso, au anaombea chakula, na chakula kile anachokiombea sio kwamba anakiombea, anakipa upako. Na anapokipa upako chakula, au anapoyapa upako maji, au anapoyaambukiza maji upako, au anapoyaambukiza mafuta upako, na anakupa utumie, anamaanisha kwamba anafanya ni ishara za nuruni, ili zile ishara zilete matokeo chanya kwenye maisha yako. Lakini wakati huu watu wengi hawajui, watu wengi hawajui, wanafikiri kwamba kile kitu ni ushirikina. Hapana. Mambo ya ulimwengu wa mambo ya duniani, mambo ya ishara, kuna ishara za nuruni na kuna ishara za gizani. Ishara hii ninayoongelea wakati huu, ninayoongelea ishara ya nuruni. Kwa mtumishi wa Mungu anapoambukiza upako kwenye kitu, inaweza kuwa ni maji au ni mafuta, inaweza kuwa ni nguo. Anapoambukiza upako, manake anafanya ishara, anafanya kitu ambacho kitafanya matokeo chanya kwenye maisha yako. Anapokuambia chukua maji, fanya hiki na hiki, kunywa maji utapokea uponyaji, maanake anafanya uponyaji. Ambacho kinakuponya sio maji, ambacho kinakuponya ni nguvu ya Mungu ambayo ameiachilia kwenye ile maji, na ile nguvu ya Mungu inaingia kwa mfumo wa ishara. Haleluya, haleluya. Nataka uelewe ninachokiongea, nataka uelewe ujumbe ambao nauongea, ujumbe wa ukombozi. Ndipo Samueli ilibidi achukue mafuta kwenye pembe, akaichukua ile pembe yenye mafuta akamwagia Sauli. Alipomwagia Sauli, Sauli akapakwa mafuta na Mungu. Sauli baada ya kupokea ile ishara ya kumwagia mafuta, ya kumwagiwa mafuta na Samueli, ndipo Sauli akapokea ule upako wa kimungu. Kwa mafuta ambayo aliachiliwa Sauli ilikuwa ni ishara ya Sauli kupokea upako wa Mungu. Haleluya, haleluya. Ndio katika kitabu kile cha Yakobo anasema kwamba ikiwa mtu kwenu ana tatizo, anaumwa au ana shida gani, mtu huyo awaendee wazee, na akiwaendea wazee, na wale wazee watampaka mafuta kwa jina la Bwana. Mafuta ni ishara tu, lakini kwa jina la Bwana ndio nguvu halisia. Haleluya somebody. Haleluya mtu mmoja. Kwa hiyo nataka kusema kwamba kuna ishara, kuna ishara, kuna ishara, kuna ishara, kuna ishara, kuna ishara. Katika kitabu kile cha Wafalme wa Pili ile sura ya 13, ilibidi mtumishi wa Mungu Nabii Elisha ampe ishara mfalme. Na mtumishi wa Mungu Elisha ilibidi ampe ishara mfalme, ishara ya kushinda vita. Haleluya. Kabla haujashinda vita unahitaji ishara kwanza. Ishara hiyo ni nini? Ishara hiyo ni maelekezo ambayo unayapokea kutoka kwa mtumishi wa Mungu aliyeitwa na Mungu. Mtumishi wa Mungu anayefanya kazi kwenye ufalme wa nuru. Mtumishi wa Mungu anayetumia ishara za nuruni. Mtumishi wa Mungu anayetembea na nguvu za Mungu. Mtumishi wa Mungu aliyeitwa na Mungu. Mtumishi wa Mungu huyo anapokupa ishara na ukaamini ishara hizo, ni lazima ufanikiwe, hautakuwa kawaida. Katika kitabu cha Wafalme wa Pili ile sura ya 13 ukianzia ule mstari wa 18, ilibidi Elisha ampe ishara mfalme. Akamwambia mfalme, kwa ishara hii ninayokupa utashinda vita. Akamwambia chukua mishale, ukichukua mishale piga chini na hiyo mishale. Kora bashetelebe, piga chini na hiyo mishale. Ilibidi mfalme achukue mishale, mfalme akapiga chini na ile mishale, akapiga chini mara tatu. Yaani akachukua mshale akavuta akalenga chini mara tatu, yaani mishale mitatu ilichoma chini. Mfalme akaishia hapo, akuendelea kuchoma chini, akuendelea tena kupiga chini na mishale. Angalia hichi kitu hapo. Mfalme alipomwambia Nabii Elisha alipomwambia mfalme apige chini na mishale, alikuwa anampa ishara ya ushindi.
Lakini kwa bahati mbaya mfalme alipiga chini mara tatu, akaacha, hakuendelea kupiga tena. Nabii Elisha akamwambia, umefanya kosa, umekosea kuzingatia ishara ambayo nakupa. Kwa hiyo utashinda mara tatu tu, utashinda mara tatu tu. Kwa ishara ambayo nabii alikuwa anampa ishara za kushinda. Sijui kama naongea na mtu mmoja wakati huo. Nataka uamini kwamba ishara ambazo Mungu anakupa kwa kupitia watumishi wake, uamini ishara hizo. Ishara ambazo nitakwenda kukupa kwenye somo hili, kwenye kipindi hiki, kwenye mafundisho haya, uamini ishara hizo. Kwa sababu ishara ambayo nitakupa ni ishara ya nuruni. Kwa sababu ishara ambayo nitakupa ni ishara ya kushinda. Kama mfalme alipiga mara tatu, nitakuamuru upige zaidi ya mara tatu. Kama mfalme alifuata zile ishara mara tatu, nitakuamuru upige zaidi ya mara tatu. Piga kwa kadri uwezavyo, ndipo utakaposhinda kwa kadri uwezavyo. Haleluya! Kumbuka mtumishi wa Mungu Musa alikuwa mlimani, lakini Yoshua alikuwa kwenye uwanja wa vita. Yoshua alikuwa kwenye uwanja wa vita, lakini Yoshua alipokuwa kwenye uwanja wa vita alikuwa anashinda ile vita. Yoshua alikuwa hajajua kwa nini anashinda ile vita. Ni kwa sababu palikuwa na ishara. Mtumishi wa Mungu alikuwa mlimani. Alipokuwa mlimani, mtumishi wa Mungu Musa alikuwa ameinua mikono yake hivi. Alipokuwa ameinua mikono yake juu, kwa kadri ambavyo mtumishi wa Mungu Musa alikuwa ameinua mikono yake juu, ndipo Yoshua alikuwa akiendelea kushinda. Kwa kadri mtumishi wa Mungu Moses alipoinua mikono yake juu, ndio hivyo hivyo ambavyo Joshua aliendelea kushinda. Na Musa alipochoka mikono akashusha ile mikono, mtumishi wa Mungu Yoshua akaanza kushindwa, akaanza kupigwa. Kwa ishara ya mtumishi wa Mungu Musa kuinua mikono yake juu miwili, ndio ishara ambayo ilifanya mtumishi wa Mungu Yoshua ashinde vita yake. Kwa ilikuwa haiwezekani Yoshua kushinda vita bila ishara ya Musa kuinua mikono. Ishara katika ulimwengu wa roho ni kitu halisia. Ishara katika ulimwengu wa roho ni kitu halisia. Mungu anapokupa ishara ya kufanya jambo ni kitu halisia. Biblia inasema kuna watu ambao walipokea uponyaji kwa ishara ya kimvuli cha Yesu. Kuna watu ambao walipokea uzima na urejesho kwa ishara ya kimvuli cha Yesu. Kuna watu ambao walipokea ishara ya uponyaji kwa ishara ya kimvuli cha Petro na Paulo. Yaani watu walikuwa wakigusa tu kimvuli walikuwa wanapona. Ilikuwa ni ishara ya kupokea uponyaji. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo maisha yako ili yaweze kushinda ni lazima kuwe na ushindi kwenye ulimwengu wa roho. Ili wachawi wakuroge lazima wakuharibu kwenye ulimwengu wa roho. Lakini maisha yako ili yaweze kushinda ni lazima kuwe kuna ishara fulani ya ushindi kwenye ulimwengu wa roho. Kumbuka, kabla Yesu hajazaliwa nyota yake ilionekana, yani ishara ilionekana. Balaam anasema ninamuona, ninamuona lakini sio sasa. Ninamuona lakini sio sasa. Ninamtazama lakini sio kwa karibu. Ninamuona lakini sio sasa. Ninamtazama lakini sio kwa karibu. Nyota itatokea katika nyumba ya Yakobo. Nyota itatokea katika nyumba ya Yakobo. Maana nimeiona nyota hiyo inakuja, na nyota hiyo itawapiga maadui wa Israeli. Nyota hiyo itavunja kila vizuizi vinavyovizuia Israeli. Nyota hiyo ilikuwa ni Yesu Kristo ambaye alizaliwa, na ambaye Yesu inasema kwamba kwa kifo chake alimharibu yule aliyekuwa na nguvu za mauti, Shetani. Yesu amewapiga maadui wa Israeli. Yesu amewapiga maadui wetu. Yesu amewapiga maadui wako kwa kuzaliwa kwake. Lakini kabla hajazaliwa ilitokea ishara ya nuruni ya ujio wake. Haleluya. Nataka uelewe kwamba pamoja na kwamba kuna ishara za nuruni, pamoja na kwamba kuna ishara za nuruni, lakini kuna ishara za giza. Kuna ishara za gizani. Na lengo kubwa la ibada hii ya leo na lengo kubwa la kipindi hiki ambacho Mungu ametupa ni kuvuruga au ni kuharibu ishara za waganga, wachawi, washirikina pamoja na kukanusha maneno yao. Oh my God. Kuna ishara za waganga, kuna ishara za wachawi, kuna ishara za washirikina, kuna maneno yao ambayo wameyatamka kinyume nawe. Nataka nikwambie jioni ya leo kwamba unaweza ukawa unaona mambo hayaendi kwenye maisha yako.
Unaweza ukawa unaona mafanikio hayaji kwenye maisha yako. Wewe unadhani ni kwamba ni kitu cha kawaida. Wewe unadhani ni kwamba ni kitu cha kawaida. Nataka nikwambie sio kitu cha kawaida. Sio kitu cha kawaida. Kuna jambo fulani limefanyika kwenye ulimwengu wa roho ambalo haujalielewa, ndilo ambalo linasababisha matokeo hasi kwenye maisha yako. Kuna kitu ambacho kimefanyika kwenye ulimwengu wa roho ambacho kinasababisha uharibifu kwenye maisha yako, lakini wewe hujajua. Lakini jioni ya leo Mungu amenipa neema hii niweze kukuambia kwamba kuna nguvu ya ukombozi ambayo imekuja nyumbani kwako. Kuna nguvu ya ukombozi ambayo imeingia kwa watoto wako. Kuna nguvu ya ukombozi jioni ya leo ambayo inaingia kwenye kampuni yako. Kuna nguvu ya ukombozi jioni ya leo ambayo inaingia kwenye familia yako. Kuna nguvu ya ukombozi jioni ya leo ambayo inaingia kwenye mipango yako. Chochote ambacho walikifanya waganga, chochote ambacho walikifanya washirikina, chochote ambacho walitamka kinyume nawe, jioni ya leo tunavuruga. Jioni ya leo ninavuruga. Jioni ya leo kwa jina la Yesu ninakata, ninavuruga kila kitu ambacho umekifanya kwenye maisha yako. Kwa ninaposema gizani, ninamaanisha ufalme wa giza. Hapa naongelea maelekezo ambayo washirikina au watumishi wa shetani wameyatoa kinyume na wewe. Hapa naongelea maelekezo ambayo kuna washirikina au kuna waganga, wachawi, washirikina ambayo wameyafanya kinyume na wewe. Kuna watumishi wa shetani ambao wamefanya kinyume na wewe. Sijui kama naongea na mtu wakati huu. Sijui kama naongea na mtu wakati huu. Ukisoma Biblia katika kitabu cha Hesabu ile sura ya 22 sura ya 23 inaeleza namna ambavyo Balaki alituma watu wakamkodi Balaam ili Balaam awalaani wana wa Israeli. Oh my God, shakato lakato shakata rekota. I want you to understand. Nataka uelewe hichi kitu kwamba Balaki alituma watu, alikuwa ni mfalme huyu Balaki, ilibidi atume watu wende wakamkodishe mganga ili aje awalaani wana wa Israeli. Kuna siri hapa. Kwa nini Balaki alituma watu wakamchukue Balaam ili aje kuwalaani wana wa Israeli? Balaki anajua siri ya ushindi unaopatikana katika ulimwengu wa roho. Balaki anajua siri inayopatikana katika ulimwengu wa roho, kwamba ili uweze kushinda kwenye ulimwengu wa mwili ni lazima kwanza ushinde kwenye ulimwengu wa roho. Mungu alichokifanya, aliwabariki wana wa Israeli katika ulimwengu wa roho, na zile baraka zilikuwa ni ushindi kamili ambao wanakwenda kupata au ambao wanatembea nao. Haleluya. Mungu alisema yeyote atakayewalaani wana wa Israeli atalaaniwa yeye, na yeyote atakayewabariki wana wa Israeli atabarikiwa pia. Kwa Mungu aliwapa ushindi wana wa Israeli kwenye ulimwengu wa roho. Yaani Mungu aliwapa ishara ya baraka, ishara ya ushindi. Baraka ni ishara ya ushindi kwenye maisha ya mtu, au kwenye maisha ya familia, au kwenye maisha yako, kwenye kila eneo la maisha yako. Kwa Balaki alimtuma watu waende kumchukua mganga kwa ajili ya kuwalaani, ili awalaani wana wa Israeli, kwa sababu wana wa Israeli walikuwa ni maadui wa Balaki. Kwa Balaki aligundua, ili niweze kushinda vita hii ni lazima kwanza nishinde kwenye ulimwengu wa roho. Nikishinda kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili ni kumalizia tu. Mambo yanayotokea kwenye ulimwengu wa mwili inakuwa ni kimalizio. Haleluya. Unapoona magonjwa, unapoona umaskini, unapoona hofu, unapoona kushindwa, manake hiyo ni hatua ya mwisho ya kushindwa. Tayari ulikwisha shindwa kwenye ulimwengu wa roho. Kwa unapoona magonjwa, manake tayari wewe ulikwisha pigwa kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana Balaki alichokifanya ni kutafuta kwanza ushindi wa ulimwengu wa roho. Yaani mambo ambayo yanafanyika kwenye ulimwengu wa roho ni mambo ya ishara, na ishara zile sio ishara tu. Katika ulimwengu wa roho ishara ni kitu halisi. Katika ulimwengu wa roho ishara ni kitu ambacho kinashikika. Na katika ulimwengu wa roho ishara inafanya kazi kwa njia ya maelekezo. Karoba shekete labrahato.